Kama wewe ni wa 80, not 89, mtu wa 89 akuje hapa. Kama wewe ni wa 89, ukaba miduke. Leo nataka kuonyesha kutengeneza hibiscus. Na kama umekuwa ukinifuatilia every Thursday natengenezanga dawa. Nimwegwa. Kama unanifuatilianga every Thursday, umake sure unakuja hapa tunakunywa dawa na kuonyesha, unaenda unanunua. Utasikia watu wakiniuliza unapatanga hibiscus wapi? Hapa ni wapi? Watu wa Katari hapa ni wapi? Hapa ni wapi watu wa Katari? Haya, hiyo ni pesa ngapi? Unaona pesa? Uniambie pesa yako unapelekanga wapi na unafanya kazi. Haya, hii ni Zata. Ati ni nini? Ni Zata. Sasa hii inakuanga na tumchanga. Na ndio mimi nawaambianga sitakangi vitu za kusagiwa, vitu za kutengenezwa, natakanga kujitengenezea. Inakuanga na tumichanga, wacheni tuoshe. Tufanye nini? Tuoshe haraka. Unaangalia miaka yako hapo ni ngapi? Uko na miaka ngapi? Nimesema watu wa 89. 89? 89? Hii dawa itawasaidia sana. Haitakangi kuoshwa sana. Sasa ukiosha si unatoa dawa. Unaweka tu kwa maji hivyo, unaifanya hivyo inatoa mchanga. Wewe unakunywa kitu safi, kitu maridadi. Sawa, mnaangalia. Niliwaambia hakuna kuzeeka mtu kama ameboeka. Hakuna hot flash, hot flash. Kama uko 8, wewe ni wa 89, njia barabara ya 40 ndio umeshika. Tuko pamoja, tunaenda. Tunaenda tunaelekea. Sasa nataka kuchukua hii maji. Azipikangwi. Unasikia? Nisoi pato kichemsha hibiscus. Hibiscus ichemshangwi. Unasokingi kwa maji moto. Unaona? Haya. Hii ni safi, nilioshanga na nikakausha. Eka rosemary hapo nione mtu akisahau sahau. Hiyo moshi nayo inafanya nini? Hii ni Zata. Zata, nyunyiza Zata. Zata. Na tulisema cleansing ndio hii. Hii bado ndio tunafanya cleansing. Hiyo maji sasa unataka kumwaga. Nenda uoge nayo. Fanya cleansing. Sasa ndio hivyo, sasa tunafunika. Hizi vitu majani majani, dawa za majani hazitakangi kupikwa, hazitakangi kuchemshwa, zinatakanga tu kufunikiwa. Wakati mwingine mkiniona nikichemsha na kuanga maybe nimechanganyisha na vitu zingine zinafaa kuchanganywa. Sawa. So hii ndio dawa yetu ya wiki moja. Wacha ipoe. Ikipoa eka kwa freezer. Uko na mamako nyumbani hapo haoni vizuri, uko na mamako anasumbuliwa na moyo, uko na mamako ako na kidney stone, uko na mamako ako na anemia, uko na mamako anasumbuka, ana damu ya kutosha kwa mwili. Ni kwa nini usimnunulie hibiscus tea? Kama wewe ni mtoto mzuri, kwa nini mzazi wako ataabike, babako ako pale anataabika? Ni kwa nini? Na ni kwa nini unasumbuliwa na hot flash, mama mwenzangu? Msikatae kuzeeka. Kama ni kuzeeka tumezeeka, na hiyo ni neema. Kama wewe ni wa 80, ni 90, ni 89 kana mimi sasa miaka ya 80, 89 ya. Kama wewe ni wa 89, fanya hima uanze kukunywa hizi vitu. Mahali unaenda sio mahali rahisi. Mimi pia naelekea huko. Sijafikisha 40 ndio naelekea na nimeanza kusikia changes. Shida hiyo hii ni mzuri, nafanya maso ila relax mzuri. Zata kazi yake ni nyingi, hata tuwezi tukaelezea, ndio Google kazi ya Zata. Zata kwanza inakufanya una relax muscle, unasikia kizunguzungu, yani unasikia moyo, unacheka peke yako. Furaha inajaa kwa kwanza, inakuletea happiness. Stress za bwana, stress za maisha, stress za watoto hakuna. Wamama wa majenzi, si mnaona venye watoto wanatupeleka mbio? Hey, we. Hii ndio unahitaji. Kikombe, unagoga kikombe. Hii unaweza ukakunywa saa 7 mara tatu kwa siku, inategemea na uwezo wako. Unasikia? Ni wewe. Hii itakufaa sana kurelaxisha maso, damu kutembea mzuri. Zata, kazi ya Zata ni nyingi sana. Zata inatoa nuks, inatoa mashetani kwa nyumba. Wakati umeiweka hivi inapoa. Usiache hii moshi iende hivyo peke yake. Anza kufanya maombi zako ukifukuzanga demons kwa nyumba yako. Fukuza bad energy, fukuza vitu zote. Hii moshi hii, tupa maombi hapa. Tulisema hii ndio dawa, hii ndio cleansing, hii ndio kila kitu. Tupa maombi hapa, kunywa. Chukua kikombe moja, oga, oga mzee nayo, osha watoto nao.
Hakuna manuks kwako. Uko na biashara, enda uoshe nayo kwa biashara yako. Kwani iko nini na maombi iko ndani? Mnaona unakuwa healthy. Kama uko na bwana mpatie asinzie, alafu ndio hivyo. Hii ukikunywa kwanza usiku wakati umerelax, uko na stress, kunywa hii, utasikia mzuri, utakuja kuniambia. Na nataka tukoroge, na kabla tujaanza kukoroga, make sure unaenda kusubscribe my YouTube channel, naitwa Zamzam Rehema, nitakuandikia jina pale. Unasikia? Enda usubscribe. Kwa sababu gani? Hizi vitu nazituma mpaka huko kwa YouTube, kwa sababu hapa TikTok wana mute. Sasa mimi sitaki wakati mwingine ukitaka kitu kama hii uende unitafute juu utanipata. Utaenda tu kwa YouTube upate video yako, alafu ujue ni namna ya kufanya. Make sure mamako unamnunulia hibiscus pale nyumbani, ni nzuri kwa pressure. Wakati pressure imepanda, kunywa ikiwa moto. Unaona, wakati pressure imeenda chini, narudia tena, wakati pressure yako maybe imeenda chini, kunywa hibiscus moto. Wakati pressure yako iko juu, kunywa hibiscus baridi. Hii inaponyanga, hii sio, hii inaponya, inaponya kabisa. Sawa, wacheni tukoroge. Haya, wacheni tukoroge. Unaikoroga, si unaona? Naikoroga ndio muone. Mnaona? Hebu oneni maajabu ya Mwenyezi Mungu. Ona damu, ona, na hata ijakaa. Niambie kesho, kesho sasa hii ikimaliza 30 minutes kesho itakuwa kong. Nasema harufu mzuri kwa sababu ya rosemary na zata. Wacha nigodhe kikombe moja, kanusu gilasi ndio munione. Unajua nyinyi na nyinyi mnatakanga kuniona nikikunywa. Mnaona? Babu yangu aliniambia kutengenezea watu dawa lazima ukunywe. Sasa niambie, shida ya kukosa kulike video yangu na kwenda kusubscribe my YouTube channel, unitie nguvu ni nini? Bismillah. Hey. Ayayayaya. Ai, we. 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 Eh. Hey. Ende ningosemba kangundo banini. We. Hey. Guys, mi nawambianga kukuwa daktari wako mwenyewe ni mzuri. Na kama Mungu hajakupatia hiyo kipaji ya kukuwa daktari wako mwenyewe, unajua unaweza kuwa wewe uko na kipaji kingine. Hiyo ya udaktari wakalongolongo tuachie. Lakini nakwambia ni raha, mstarehe. Ukitaka, mimi nikitaka dawa za kuamsha mandaso, najua ni nini nafanya within a second mandaso inaamuka, lakini ubaya itanisaidia na nini? Hakuna. Nikikuwa na anemia, ili nisaidia sana kwa anemia. Inapatia mwanamke, Na unakuwa unameremeta. Unameremeta na unanukia mzuri. Mbarikiwe. Na huku tunaendelea kupika we, chakula isi.